Is facing an unprecedented climate crisis. Pope Francis has been a powerful voice calling for immediate action. Perhaps the action needed is a weekly Earth Sabbath. The concept of a weekly Earth Sabbath was introduced in his encyclical Laudato Si.
Kwa miaka mingi tumekuwa tukitazamia amri ya Jumapili kutungwa katika nchi yetu, na sasa kwa vile tukio hilo liko juu yetu, nauliza hivi, watu wetu watafanya nini katika suala hili? Tungemtafuta Mungu hasa ili watu wake wapewe neema na nguvu. Sasa Mungu wetu yu hai, wala hatuamini kwamba wakati umefika kabisa ambao angeturuhusu uhuru wetu uwekewe vizuizi. Review and Herald 1888 ukurasa wa 4 mpaka wa 5. Juhudi nyingi zinazidi kuwekwa na ulimwengu ili kusudi kufikia hatima ya dunia kuelekea kwenye siku moja ya ibada. Earth Sabbath wamesema kwamba ni wakati wa kutii wito wa Papa wa kuweka Sabato ya kila wiki ya dunia katika vitendo. Juhudi za kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi duniani na kazi ya kuinua mapumziko ya Jumapili zimeunganishwa pamoja na kutegemeana kwa karibu. Earth Sabbath ni kikundi cha utetezi cha mabadiliko ya tabia ya nchi ambacho kinatafuta kutekeleza siku ya kupumzika kwa mazingira. Wametoa video nyingine inayowataka watu kutii wito wa Papa Francis wa kulinda mazingira kwa kuwa na siku ya kupumzika. Katika video hiyo, Earth Sabbath wamemsifu Papa Francis kwa uongozi wake katika harakati za mabadiliko ya tabia ya nchi na kuhusisha wazo la siku ya kila wiki ya kupumzika kwa mazingira kwa Laudato Si. Tazama video ifuatavyo jinsi ambavyo Earth Sabbath wamesifu juhudi za Papa na wanasema kwamba ni wakati sasa wa kuweka Laudato Si katika utendaji kusudi ulimwengu uweze kupata Sabato kwa ajili ya kutunza mazingira kusudi kuepukana na mabadiliko ya tabia nchi. Tazama video hapo chini mpendwa. Katika video hiyo wanasema kwamba Papa Francis amekuwa sauti yenye nguvu inayotaka hatua za haraka zichukuliwe.
The world is facing an unprecedented climate crisis. Pope Francis has been a powerful voice calling for immediate action.
Labda hatua inayohitajika ni Sabato ya kila juma ya dunia.
Perhaps the action needed is a weekly Earth Sabbath. The concept of a weekly Earth Sabbath was introduced in his encyclical Laudato Si.
Dhana ya Sabato ya dunia ya kila juma ilianzishwa katika waraka wake wa Laudato Si aliotoa 2015.
The Pope has met with world leaders, urging binding climate targets.
Papa amekutana na viongozi wa dunia akiwahimiza walengwa wa mabadiliko ya tabia ya nchi.
Pope Francis has called for a phase-out of coal, oil, and gas.
Papa Francis ametoa wito wa kuondolewa kwa makaa ya mawe, mafuta na gesi. Kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia ya hewa, Papa amehimiza hatua madhubuti.
At the UN Climate Change Conference, the Pope urged decisive action. Pope Francis urged world leaders to end divisions and unite.
Papa Francis aliwataka viongozi wa dunia kukomesha migawanyiko na kuungana. Wakati wa kuchukua hatua ni sasa.
The time for action is now. We must heed the Pope's call.
Ni lazima tutii wito wa Papa Laudato Si.
It's time for everyone to put into action the keeping of a weekly Earth Sabbath.
Earth Sabbath walisema hivyo.
We must support the weekly Earth Sabbath global movement and take individual responsibility.
Tunachokiona hapa ni muunganiko hatari wa siasa na dini kwa lengo la kuwaleta watu pamoja ili kufanya kazi kwa pamoja katika masuala ya mazingira.
Together, we can create a sustainable future for generations to come.
Msingi wa harakati hii itakuwa Jumapili.
Let us be the change we wish to see in the world.
Huu ni wito wa kutekeleza sera za Laudato Si, itakuwa ni pamoja na siku ya kupumzika ya dunia. Ndugu zangu, harakati za kurejesha Jumapili hazitasimama hadi wapate kile wanachokitaka zaidi.
Unite with us in the fight against climate change. Visit www.earthsabbath.world.
Hatujawahi kuona uhakika kama huu, haraka kama huu wa kufanya hivi. Hoja zote tayari zimeandikwa. Nia ya siku ya kupumzika imejikita katika akili za watu. Msingi umewekwa, utangulizi umewekwa, hitimisho limetolewa. Wako tayari kukunja. Hivi karibuni uhuru wetu wote utanyimwa, wakati hatimaye watapata kile wanachotaka. Ulimwengu wetu utabadilika milele na jamii haitakuwa sawa tena. Nabii wa Mungu anazungumza kitabu chake cha Spirit of Prophecy Volume 4 ukurasa wa 410. Nchi yetu iko hatarini. Wakati unakuja ambapo wabunge wake watazitupilia mbali kanuni za Uprotestanti, hata kugeukia ukengeufu wa Roma, na hivyo kuamsha udhalimu ambao unangoja tu mguso kwanza tena.
Ukatili na udhalimu. Wapendwa, tunaelekea mwisho wakati vuguvugu hili la sheria Jumapili linatengeneza sasa njia yake gizani, na wakuu wa dunia wanaficha ficha sana masuala yenyewe haya. Wapendwa, kitakachotokea ni kwamba baada ya uhimizwaji wa Jumapili, watu wote ambao hawatakubali kutii sheria hii ya dunia itakayowekwa watakutana na changamoto hata za kuondolewa maisha. Maisha ya watu wengi yatakatishwa, wengi watakosa huduma, wataitwa majasusi na wakatili wasioipenda serikali. Wapendwa, ni wakati wa kujiandaa, maana Yesu anakuja tena. Maranatha, Yesu anakuja tena mara ya pili.